Alikiba ameamua kumnyoshea mikono Marioo na kumpa support ile ambayo Marioo alikuwa ameiomba baada ya Marioo kutangaza ujio wa EP yake ambayo inaenda kutoa video zaidi ya tatu, video 4 mpigo. Alikiba alichoamua kukifanya kwanza ni kujirekodi video akiwa na Marioo. Baada ya kuweza kujirekodi hiyo video akiwa na Marioo, ikabidi aweze pia kuipost kwenye mitandao ya kijamii na akawa anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ametokea kumkubali Marioo. Sasa leo itoshe kusema Marioo ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea nchini Tanzania ambao wamekubalika na wasanii wakubwa maarufu zaidi akiwemo Diamond Platnumz, lakini pia akiwemo na Alikiba. Alichokizungumza Alikiba ndio ambacho kimeniforce mimi kuweza kusogezea hii story, na niko tayari pia kuweza kuisogeza kwa ajili yako upate kuwa miongoni mwa wale ambao pia watakuwa wameipokea story hii ya leo. Naomba nikukaribishe uweze kuwa sehemu ya HB TV, halafu tuungane moja kwa moja kwenye kile ambacho amekifanya Alikiba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Chaksi, leo Alikiba ameamua kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anaukubali uwezo wa Marioo.
Kabisa.
Ni moja kati ya wasanii ambao kwanza mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana watu kutegemea kwamba Marioo anaweza kaanza kupata support ya wasanii wakubwa kama King Alikiba.
Mm. Kabisa. Yeah, ni kweli kabisa.
Wewe umeichukuliaje kwanza hiki ambacho amekifanya Alikiba?
Kitu ambacho amekifanya Alikiba ni kitu kikubwa kwa sababu sio wasanii wote wanaweza wakafanya hivyo.
Yeah, sure.
Wasanii wakubwa sio wote ambao wanaweza wakafanya hivyo kwa sababu Alikiba ameangalia uwezo wa Marioo, kwa sababu Alikiba mara nyingi huwa anaangalia uwezo wa mtu kabla hajafanya kazi na mtu, yani anaangalia kwanza uwezo alafu ndo atafanya kazi na mtu.
Kabla hajafanya jambo.
Lakini pia licha ya kuwa Marioo mpaka sasa hajafanya kazi yoyote au hajamshirikisha au kushirikishwa na Alikiba, lakini wameonekana na ukaribu mzuri sana, yani urafiki wao upo karibu. Lakini Marioo ni msanii ambaye nafikiri yuko peace na kila msanii wa Bongo,
Wasanii wengi wanamkubali sana.
wengi wanamkubali. Hata show yake
Amekuwa ni humble sana kwa kifupi.
ambayo aliandaa Mlimani City pale, uliona alialika wasanii wote, ila kuna baadhi ya wasanii ambao hawakufika, lakini hakubagua, lakini walituma washiriki nani, watu wao wa karibu ambao wanaweza kuwawakilisha.
Hawakufika, hakubagua in short.
Kwa unaweza kuona kwamba Marioo ni mtu ambaye yani yupo karibu na kila msanii.
Yeah, sure. Na kwa mwanahazibini ambaye labda anaweza kawa fahamu, kwenye moja kati ya show ya uzinduzi wa album The Kid You Know, alimwalika Konde,
Alimwalika Harmonize, alimwalika Diamond, akamwalika Alikiba, akaalika wote.
akamwalika Diamond,
Yani sidhani kama kuna msanii ambaye hakualikwa kwenye show ya Marioo ile ambayo ilikuwa inafanyika pale Mlimani City.
na kama kualikwa ni bahati mbaya, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinakuwa vigumu sana kwenye event unapokuwa una organize ni kukumbuka kila mtu ambaye alishawahi kuwa na mchango kwako.
Yeah, lakini pia hata kwenye kuattend pale ukiwa una perform ni ngumu sana kuanza kuangalia nani kafika nani hajafika.
Yeah, sasa Alikiba bwana alichokifanya kwa upande wa Marioo kwanza ni kuwakaribisha wadau wote ambao ni mashabiki wazuri wa Marioo na mashabiki wake pia waweze kuwa sehemu ya watu ambao wamefika kwenye event ambayo Marioo alikuwa anaenda kuifanya rasmi. Lakini pia baada ya kuweza kukamilisha hilo, hakuishia tu hapo. Alikiba alinifanya mimi niweze kutembelea pia akaunti ya Instagram ya Marioo, baadaye pia nikaitembelea akaunti ya YouTube ya Marioo. Naomba nikupitishe kwenye updates pia za kile ambacho Marioo amefanikiwa kuweza kukipata sasa hivi. Marioo ni msanii miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wamefanikiwa kuweza kuwa na wafuasi wengi kwenye mtandao wa YouTube.
Yeah, ni kweli kabisa.
Yeah, mpaka sasa hivi ni msanii ambaye ana followers zaidi ya milioni 1 ambao ni YouTube followers ambao wao wanawaita subscribers kwa sasa.
Au ni Instagram, YouTube, subscribers.
Yeah, ana subscribers wapatao milioni 1,300,000 ambao sio rahisi kwa msanii wa kawaida kuwapata.
Kabisa kabisa.
Lakini pia Marioo sio mtu wa kuupload sana vitu. Kwa mfano nimetembelea akaunti yake ya YouTube, mara yake ya mwisho kuupload ni miezi 5 iliyopita.
Yeah, na Miezi 5 iliyopita.
Japo amekuwa na mishemishe nyingi sana, yani kila inapoitwa leo amekuwa ni mtu
Show zimekuwa nyingi, lakini pia na collab zimekuwa nyingi sana. Nafikiri Marioo ndo msanii wa kizazi kipya ambaye anaongoza kuwa na collab nyingi.
kwa kuwa na collab nyingi sana Kabisa.
Yeah, ni mtu ambaye anasupport sana vizazi ambacho amekuwa nacho. Unaona anasupport akina Dayo, anasupport akina Platform, anasupport akina Chino. Mtu ambaye wa kawaida hawezi kufanya hivyo kwa sababu anajua ashakuwa msanii mkubwa, hawezi
Ameshajiondoa kwenye level za kawaida.
ashajiondoa kuna level za kawaida, hawezi kuwasaidia wasanii wadogo, lakini Marioo anafanya hivyo. That's why watu wanampenda sana Marioo.
Yeah, sure. Lakini pia uimbaji wake, Marioo ana nyimbo ambazo ukizisikiliza huwaga hazichoshi sana.
Kabisa.
Ni nyimbo ambazo zinaimbika alafu unabaki nazo mwenyewe.
Kingine ambacho nampendea Marioo, akiamua kulia, analia kweli.
Kwenye uimbaji eh?
Kwenye uimbaji.
Au unamaanisha kulia kupi brother?
Yaani namaanisha kwenye kulia kwenye kuimbaji. Akiamua kulia kwenye kuimba, yani akiimba wimbo wa kumlilia mtoto mzuri, analia kweli.
Ah, wa kubembeleza.
Wa kubembeleza. Na akiamua wimbo wa kuchangamka mapiano ndo anaua kabisa.
Yeah, okay. Anachangamka pia.
Ndio, so Marioo ni msanii ambaye yuko full package kwa upande wangu.
Nimetembelea akaunti yake ya Instagram pia kuweza kutazama baadhi ya updates kutoka kwa Marioo. Marioo followers wake wanaongezeka kwa spidi kubwa sana
Yeah, Marioo followers wake wanaongezeka kila siku kutokana na vile kila kitu ambacho anakifanya
kila siku ya yes. Kwa mfano Mwana has_billion, kama umepata nafasi ya kuweza kuitembelea akaunti ya Marioo utagundua hilo pia ni jambo ambalo lipo. Kwa mfano kwa sasa hivi ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wameshavuka level ya kuwa na wafuasi zaidi ya milioni 3.
kabisa.
Na ukiangalia Marioo pia sio msanii ambaye ametoka kipindi kilichopita. Sasa hawa na miaka mingi sana.
Au ana miaka mingi kwenye game.
Sasa hivi ana jumla ya wafuasi wapatao milioni 4,100,000 Instagram hapo, kitu ambacho ni kikubwa sana.
Instagram hapo kabisa.
So ni moja kati ya watu ambao unaweza ukasema kwamba wana appreciate sana kazi za watu wengine vile vile.
Pia na ushawishi kwa vijana, sababu kuna mtu yuko nyumbani huko anamuona Marioo yuko pale, ameanza toka daa kugumu, sasa hivi kafika hapo, anakuwa kama anamuinspire.
Anamuinspire.
Yeah.
So ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. Moja ya vitu ambavyo navikubali pia kwa Marioo, anaishi kawaida.
Kawaida sana.
Yaani ni mshikaji kama washikaji wengine. Ukibahatika kupata nafasi ya kuweza kukaribia uwepo wake ama kupiga naye story, normal sana. Yaani normal sana kama sio msanii.
No, sio yule msanii ambaye anajiweka level hizo kwamba huwezi kumkuta mtaani. Siku moja nilikuwa natembelea kwenye status ya dansa wake Chino Kid.
Ah, okay.
Wakawa wanajirekodi, yani wako mtaani wanakula miogo. Sasa nikasema, huyu si Marioo, lakini yuko mtaani anakula miogo na madansa wake wale.
Wana enjoy kama kawaida life.
Yaani wana enjoy. Yaani yeye pamoja kuwa ni star sasa hivi mkubwa ambaye yani unaweza ukasema tunaweza tukamweka sasa hivi pale kwenye B list kwa sababu A list bado hajafika.
A-list bado, yeah, ile top 10, top 5.
Bado tumweka kwenye B list. Tumweke kwenye B list au akienda sana chini C list hapo. Kwa hiyo japo yuko katika hiyo level lakini hajikwezi kwamba yani hawezi kujichanganya na watu mtaani.
Anaishi kawaida na wengine.
Anaishi kawaida sana Marioo.
Bwana has_billion ni moja kati ya update ambazo tumezipokea. Of course pia tunalazimika kuzisogeza. Nadhani wewe ni miongoni mwa watu pia ambao wamepata fursa ya kuweza kuona namna ambavyo Kiba ameamua kumsupport Marioo. Usisite pia kutuambia yapi ni maoni yako na lipi ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Marioo pamoja na Alikiba. Support ambayo pia amekuwa akipewa na watu kama hao. Tuambie kwa njia ya comment. Tuna kazi moja tu ya kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na update ambazo tunakuwa tumezipokea. Of course tutakuwa tukifanya pia hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Kabisa. Za wiki.
Endelea kuwa sehemu ya HBTV.